Jina la Bwana libarikiwe sana, watu wa Mungu aliye hai. Somo langu la leo linasema unataka nini? Unataka nini? Jina la Bwana libarikiwe sana. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wake wa 9, Biblia inasema hata ikawa walipokwisha kuvuka, haleluya, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Eliya anamwambia Elisha, umekaa na mimi mtumishi wa Mungu aliye hai, omba lolote utakalo. Makatalabashada. Sasa omba lolote utakalo. Hili ni swali ambalo washirika wengi hawajui kulijibu. Wanakaa chini ya neema za watumishi wa Mungu. Mungu anawaweka chini ya watumishi wa Mungu kwa sababu anajua ipo siku kuna swali utaulizwa la hatima, kwamba unataka nini? Unataka upate nini? Unataka nini kwa huyo pasta wako? Cha kwanza, kabla ya kuambiwa unataka nini au ili mradi ujibu hilo swali vizuri, lazima uelewe huyo mtumishi wa Mungu ambaye uko chini yake amebeba neema gani, amebeba nguvu za Mungu za kiwango gani. Kwa sababu lakini tu usiishie kujua. Ukishajua lazima uheshimu neema aliyobeba, kwa sababu neema usiyoiheshimu haiwezi ikakaa kwenye maisha yako. Neema usiyoikubali haiwezi ikakaa kwenye maisha yako. So unahitaji mtu wa hivyo, mtu ambaye umetambua. Ukishajua vitu alivyovibeba, ili swali Bwana lazima akuulize, umekaa chini ya baba yako wa kiroho miaka 3 sasa, mwingine miaka 10, anakuuliza unataka nini? Inabidi uwe una jicho kama la Eliya, uweze kuona neema alizokuwa nazo na useme nataka kitu fulani. Mimi hapa, hili ni swali ambalo hata Bwana ananiuliza mimi. Nimekaa chini ya baba yangu wa kiroho Bishop Paul Israel Shabani tangu 2015. Anauliza unataka nini? Yaani lazima uwe una alama, ni kwamba kweli kuna mtumishi wa Mungu umewahi kumfuatilia. Yaani mtu wote wa Mungu ukimfuatilia, kuna alama itakaa juu yako kwamba hii ni ishara ya kwamba imetoka kwa mtu fulani, imetoka kwa jitu fulani la Mungu. Mimi uwezo oh, makatebele usiamande. Oh my God, mimi mchungaji wangu I have a sign, nina alama kwa mimi kwa kweli nimepata kitu kwa mzee. Mimi tangu nimekaa kwa mzee nimepata neno la maarifa, karama neno la maarifa. Nimeanza kuona wagonjwa wanapona. Nimeanza kuona miujiza nikiwa kidato cha 5. Si mzee tu anatuombea sana. Anakupiga impartation. Mimi nikiombewa tu naenda kufanya mazoezi ya ninachoombewa. Kwa sababu najua mzee akitamka kitu kimeshatokea. Maana Bible inasema nilicho nacho ndicho nikupacho. Mashaka la balagada boshia. Kwa mtu akisema barikiwa, umebarikiwa. Akisema nenda tembea kwenye miujiza, umetembea kwenye miujiza. Anza kutembea kwenye level za kinabii, hata kama yeye hayupo huko, unatembea huko. Oh, mi bahati nzuri mchungaji wangu kiukweli ndo nimeona pastor au baba ambaye ni kama ana, yani sio kama ana mikalama yote. Yote, miujiza ipo, miuponyaji ipo, kupambana roho ndo usiongee kabisa, usidiscuss hilo jambo, limeisha. Mungu amewekeza vitu kwake. So hili ni swali ambalo Bwana anauliza. Kuna washirika wanakaa na wachungaji zao, wakiwa nao wachungaji wanaonekana ni wa kawaida, ila wachungaji wakitoka nje, watu wanaothamini vitu walivyobeba watumishi wa Mungu, my God, unaona maajabu makubwa yanatokea. Swali langu, unataka nini? Kitu unachokitaka utakitunza. Kitu unachokitaka utatunza chanzo cha kitu. Kwa mfano, labda ukitaka maji utatunza kisima, maana kisima usipokitunza kitaharibika, utayakosa kabisa maji. Kabla ya kusema nataka upako wa mchungaji wangu, nataka nguvu za Mungu za mchungaji wangu, nataka neema zilizokaa juu ya baba, nataka neema zilizokaa juu ya brother Koba, jiulize, umewahi kutumika chini yake? Kutumika kuna njia nyingi.
Ni mchungaji wako, umewahi kumtumia hata toa zaka? Zaka ni kitu cha kawaida sana. Zaka ni kawaida. Umewahi kumtumia sadaka yoyote? Unamsemaje kwa watu? Mtu mmoja akaniambia nina issue 1 2 3 4. Nikamwambia kai hiyo issue, ngoja nikupe namba ya mchungaji wangu. Akacheka sana. Nikamwambia kwa nini umecheka? Akasema nimefurahi. Akasema kwa nini umefurahi? Yaani umeappreciate baba yako alichokuwa nacho. Akasema wengine wanang'ang'ania za ngoja nikuombe. Mahesabu yake kwamba nikimuombea nitapata sadaka. Wewe ni mjinga. Peleka kesi juu. Si uko chini ya mtu, kuwa mpole. Unavyo appreciate baba yangu ana neema ya kusolve hili tatizo, ile neema inakaa kwako pia. Za mtumishi fulani ana neema ya kusolve hili tatizo. Kwa hiyo ile neema ambayo kweli wewe hauna inakaa kwako. Tangu niliposema hapo, zamani neno la maarifa nilikuwa nasikia maumivu labda shingo inauma. Okay, kuna mtu una shida ya shingo hapa, njoo mbele, anatoka. Kumbe kwa shida macho, njoo mbele, anatoka. Siku nilivyosema hivi ni kama kaneema kakafunguka papo. We, mtu mmoja baadaye, mtu mmoja ndo akanitafuta 1 2 3 4. Nikaambia nikaona kama kuna waganga, anaenda kwa waganga, anasema sasa unaenda kwa waganga unaendaga? Ndio naendaga. Nikasema na mimi neema ya mchungaji wangu ipo, imekaa. Kwa sababu nime appreciate kitu. Kwa kabla ya kusema nataka uneema fulani, nataka nguvu za Mungu, nataka upako, umewahi ku appreciate kitu cha baba yako? Elisha akusema nipe mke wako Elia. Elisha akusema yaani nataka kuwa kiongozi wa mitume, kiongozi wa manabii wote, kiongozi wa vyuo vya manabii wote. Akusema hivyo. Alisema nataka upako, nipe maradufu ya roho uliyokuwa nayo. Mashaga. Kabla ya kutaka kitu, jua neema alizobeba huyo mtu. Jua neema. Usikae chini ya mchungaji ambaye hujui neema alizobeba. Utakuwa mjinga, utakaa miaka 10, miaka 100, hutofaidika. Usimsikilize mtumishi ambaye hujui nini kabeba. Kila siku namsikilia, kila siku mtumishi anawasha moto, anavyonena kwa lugha, ragagagagaga. Acha ujinga. Jua amebeba nini. Mchungaji wangu mimi ana neema kubwa. Hata uende umekuwa confused kwa kiwango gani, akiongea na wewe tatizo linaisha pale pale. Kuna watu na watu jamani. Yule baba yangu ni Mungu, kuna watu Mungu amewekeza, alafu anatuchanganyaga hivyo, mzee naye pale, baba jamani, baba yangu mimi, baba yangu. Yule jamani, baba yangu mimi. Anasema wanangu, mkiwa kama mimi nyinyi ni wajinga. Yaani anasema uwe zaidi ya nilivyo. Makotoloboshai. Mtu ambaye ametumiwa kukufua mpaka maiti, mtu ambaye ametumiwa kipofu wameona, watu wametupa magongo, vichaa wamepona, kansa zinafutika, visukari ndio vinaondoka kila siku. My God. Nikasema kalabashada bada. Wakati nikimwangalia faza naona yani mimi kwenye mambo ya utumishi ni bado. Bado kama baba yangu anasema inabidi tuzidi pale alipofika, mimi bado. Bado kabisa. Haleluya. Mimi mhubiri wa kwanza ninayemwadmire ni mchungaji wangu. Na ndio maana napata neema kwake. Ukimwadmire mtu utapata vitu kwake. Ukimkubali, usikae kwenye kanisa ambalo humkubali huyo mchungaji. Sasa umekaa, aya, TB Joshua ni hatari zaidi ya baba. Wewe yaani unataka ufike point useme wahubiri wote hawamfikii baba yangu kwa neema. Yaani wahubiri wote baba yangu ni top. Ana kama kuna wengine huko wanatembea, wani waache. Mungu hajakuweka chini yao, appreciate. Ukianza mchungaji wangu amwezi fulani, amwezi fulani, utamshusha zamani mchungaji wako, alafu utopata kitu. Sema Koba na kitu. Sema mimi sina kitu labda Lakini ukawa upati kitu, upati neema yote ambayo ipo kwa kama umeanza kuto appreciate alichobeba huyo mtumishi wa Mungu. Unataka nini? Jibu hilo swali, Amen.